Bungeni. Kwanza niongezee kidogo alipoishia mwenyekiti. Hii mipira ambayo tumekabidhiwa mipira 25 na mwanachama mwenzetu, hii mipira ni kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya Yanga na Simba. Na hii mipira kama mnavyoiona sio mipira ambayo timu zingine wanachezea hapa Tanzania. Hii ni mipira very expensive. Dukani ukienda uza hivi mpira mmoja shilingi 200,000. Kwa hiyo sio mipira ambayo mnaweza ukafikiri kwamba ile tunanunua wabunge kupeleka huko majimboni ya shilingi 20,000, ya shilingi 30,000. Hapana. Ni mipira haswa. Kwa hiyo hii mipira yote itakwenda kambini kwa ajili ya mechi hiyo ya Simba na Yanga. Jambo la pili ambalo mwenyekiti amenitaka nilizungumzie ni kwamba kumetokea sasa hivi tabia ya baadhi ya mashabiki na wengine sio mashabiki, najua wengine ni watu wa Simba, wamepata namba za simu za Zahera, wamekuwa wakimtumia message za matusi. Na tumeona viongozi wa Yanga wamelalamika. Sasa nataka tuwaambie tu kwamba lile jambo linashughulikiwa sasa. Kama sisi wabunge wa Yanga tunaamua kulishughulikia inavyopaswa kushughulikiwa, kwa sababu tunajua hii ni hujuma dhidi ya Zahera. Tunajua watani zetu, lakini pia hata hao wanaofanya hivyo kama ni wanachama nini, wanajua nguzo imara sasa hivi ya Yanga ipo kwa Mwinyi Zahera. Kwanza ni kocha professional, ni kocha wa viwango. Wenzetu wengine wote wanatamani wangekuwa na kocha aina ya Zahera, leo wasingekuwa hapo walipo. Sisi pamoja na shida zetu zote, Zahera anatuvusha, anatufanya tulale usingizi hapa mjini hapa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa watu wote wenye tabia ya kumtukana Zahera, kumtumia message za kashfa, waache mara moja. Tumeamua tutatumia na vyombo vya dola kuhakikisha hao watu wanapatikana ili washtakiwe kama kawaida.
Tuna machache ambayo tunataka kuzungumza na kuufikishia umma wa Tanzania kujua nini kinaendelea katika soka letu. Na katika tunataka kuzungumzia uendeshwaji wa ligi yetu ya Tanzania. Tunaweza kuangalia ligi yetu ya Tanzania ambayo inaongozwa na shirikisho la soka TFF. Ni ligi ambayo kwanza haina wadhamini. Kwa hiyo ligi inapokuwa haina wadhamini ama wafadhili, manake timu zinajiendesha kutokana na kile ambacho wanachama wanaweza kuchanga. Kwa hiyo unaweza kuona ligi inaendeshwa bila kuwa na wadhamini. Sasa sisi tunakuja kuangalia hii ligi inayoendeshwa bila wadhamini, ratiba zake zinapangwa vipi? Kwa hiyo unaweza kuona ratiba zinazopangwa na TFF sio rafiki. Na tunaona kwamba si rafiki kwa sababu unaweza kuona Yanga wamecheza mechi Tanga juzi na Coastal Union. Leo Yanga hiyo hiyo imeambiwa baada ya siku tatu inaambiwa ikacheze mechi Singida, zaidi ya kilomita karibu 800 wakacheze mechi Singida. Baada ya siku tatu warudi tena Tanga wacheze mechi na watu wa na JKT. Kwa hiyo unaweza kuona ligi haina ufadhili. Lakini TFF hawa hawa ambao wamekosa ufadhili wanapanga ratiba ambayo si rafiki. Aidha sasa tuelewi ni hujuma ama ni kitu gani. Kwa hiyo haiwezekani timu itoe Tanga uipeleke Singida alafu irudishe tena Tanga. Ni kwa bora wangefanya mechi wakacheza Tanga, wakamaliza na Coast, wakarudi wakacheza na JKT, wakamaliza na JKT, halafu wakitoka na JKT wanaenda Singida, wakitoka Singida wanaenda na ligi. Kwa hiyo sisi tunataka kuzungumza, kutoa wito kwa TFF. Tunaona namna ambavyo ratiba zao wanavyozipanga haziwi rafiki kwa vilabu vingine, lakini kuna vilabu vingine vinakuwa na urafiki. Kwa mfano, unaweza kuona mpaka sasa hivi ligi yetu inavyoendeshwa, Yanga inaongoza na pointi 54, ina michezo 21. Anayemfuatia mpinzani wake mkubwa ambaye ni Simba ana mechi 14 na wengine wameshacheza mpaka mechi 24. Sasa unaona difference ya timu viporo mpaka sasa hivi ana mechi 10 viporo. Kwa hiyo hata ukiangalia kama ni sababu ni klabu bingwa Afrika, ukichukulia klabu bingwa Afrika tucheze peke yetu. Nenda angalia ligi ya South Africa, angalia ligi ya Egypt, ligi ya Nigeria, ligi ya Ghana, zote huwezi kukuta hizi timu zina utofauti wa mechi mpaka kufikia viporo 10. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo katika upangaji. Lakini hata juzi tumesikia tetesi kwamba Simba wameomba mechi yao ya Mwadui wasogezewe mbele na TFF wamekubali. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba TFF inaangalia vilabu za kufavor, vingine havipati hiyo nafasi ya kuwa favored. Kwa hiyo sisi tunawaomba sana TFF katika kuendeshaji wa ligi uzingatie maadili, uzingatie utaratibu na uzingatie namna gani ambavyo. Kwa hiyo sisi katika kupande tulikuwa tunataka kuzungumzia hilo swala kwamba tunaona kama kuna misunderstanding katika upangaji wa ratiba. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, tulikuwa tunataka kuzungumzia katika hilo. Asanteni sana.
Asante sana.
Wa Yanga kwamba watu wampe tafu sana kocha wetu Zahera kwa sababu ndiye anayetusimamia timu. Lakini kama nilivyojitokeza mie, naamini wanayanga wengi watajitokeza kwa sababu sasa hivi timu inataka msaada wa kila hali umali ili tuweze kufanya vizuri.
Na hilo lilolisema la figisu hili inaonekana lina ukweli, na mie kwa kutumia vyombo hivi naambia TAKUKURU waitazame TFF hii pia, isije kuwa inafanya mambo tayari asubuhi mapema waanze kuchunguza hivi viporo 11 vinakubalika kimpira. Na huu ni wito wangu hasa kwamba tuweke usawa katika michezo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.